Yake na mdundo, mashairi na nini imekaa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa kipaumbele sana kupewa nafasi ya kutoka, lakini bado kuna ngoma zingine pia zilikuwa zikibishana na Mwana. Unajua? Kuna ngoma ambazo tayari nikaja nikarekodi baada tena kurekodi Mwana. Nilikwenda Nairobi kufanya nyimbo pamoja na Weshi Mjanja, producer kutoka Sweden. Nilifanya housing moja na nyimbo moja ambayo ya mahadhi ya Kiafrika, lakini zote zikawa kali, na vile vile nyimbo zingine mbili zikafuata, kwa nikawa nyimbo kama 18 hivi ambazo zipo, lakini Mwana pia ikiwepo ndani. Lakini kwa ujumbe na ladha ambayo ilikuwepo na utambulisho mzuri kwa jamii, yani kwa watu ambao walikuwa wakisikiza muziki wangu niweze kunipokea, Mwana ilikuwa ina mata sana, yani ina maana kubwa kwa mimi kurudi nayo. Sawa. Kwa sababu nyimbo inazungumzia vitu vingi na watu walikuwa wamesahau kwamba jamii inasumbuliwa na vitu kama vile nilivyozungumzia katika nyimbo ya Mwana, madawa, sasa hivi wadada kujiuza wamekuwa wengi, vile vile uhalifu mwingi, na vile vile familia zinaharibika bila kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika jamii, kwa sababu nahisi starehe zimeongezeka na vitu vingi vya kuenjoy vimekuwa vingi sasa hivi. Kwa ujio wangu wa Mwana umeweza kukumbusha jamii, na vile vile wapenzi wa mziki mzuri wameweza kuenjoy na kuelewa kwamba mziki ambao unahitajika sasa hivi na wa kudumu kwa muda mrefu ni kama Mwana. Umeona? Ndio maana umeona mapokezi yamekuwa mazuri, na vile vile kelele zile ambazo nikiwa nikipigiwa na mashabiki wangu kwamba Ali tunakuhitaji na nini na nini. Kwa hiyo vitu vyote vikawa vimeenda sawa sawa. Yaani yes, nadhani nimekuwa mature sana sana na nimekuwa kimashairi, vile vile kimawazo, kuzungumza vile vile na muonekano. Lakini sasa vitu ambavyo vina mata zaidi ni jinsi gani inaweza kufikisha muziki wangu mbele ya jamii wakauelewa vizuri. Na feeling ambayo naweza kumwimbia nyimbo ambayo labda namwimbia mtu ambaye amenikosea au nimemkosea au nampenda, ukanielewa vizuri. Na feeling ambayo naweza kuzungumzia kitu kwa kukanya ukanielewa vizuri. Yaani namkana, yani naongea kwa kukanya, yani as in, you know, yani ukanielewa vizuri vile vile. Yaani nyimbo ambayo yoyote nitakayoifanya kwa sasa hivi lazima utanielewa kwa sababu ya experience ambayo nimepitia na uzoefu katika jamii. Wakati nyimbo inatoka hakukuwa na changamoto. Baada ya kukaa na kusikika sana nyimbo, ndio changamoto zilikuja katika video, ambapo kila mtu alikuwa tayari ameshasikiza nyimbo, so amecreate katika mind yake kwamba video itakuwa hivi, you know? Sasa nilipokuja kutoa video ikawa tofauti na walivyokuwa wanafikiria. Nadhani ile ni kosa, lakini nilifanya tu katika way yangu, yani kwa njia yangu mimi mwenyewe, kwa style yangu mimi mwenyewe. Umeelewa? Kwa sababu nimewafanya watu wakawa wamefikiria, kila mtu amejenga picha ya video itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa nilipokuja kutoa ikawa tofauti. Lakini ule tofauti ndio uzuri wa video ile ya Mwana. Kwa changamoto zilikuwa labda kwenye video, lakini si wakati natoa nyimbo. Nyimbo watu walipokea vizuri na walifurahia. Yeah. Mwana nyimbo niliandikaga sana mashairi. Tunga mashairi, lakini siwezi kusema kwamba ilinisumbua sana. Na kwangu mmoja huyo ni Mswahili sana. Natunga sana movie. Mtu mzima. Kwa hiyo upeo wangu umefunguka zaidi zaidi kukaa naye na vile vile kushauriana naye, anaitwa Chicks Valo. Na vile vile napendaga sana kupokea mawazo, lakini mawazo kwa watu wazima kwa sababu wanakuwa na lugha tofauti tofauti. Kijana anaweza kazungumza ukawajua mazungumzo ya vijana, maneno ambayo yatatumika of course. Ha? Na ukizungumza na mtu mzima maneno ambayo atayatumia kuzungumza na wewe ni tofauti. Kwa hiyo ni vitu vya msingi ambavyo nafanya sometimes kuweza kuteka.